Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mfuatiliaji wa tiba zetu za asili, mteja wetu ambaye umekuwa ukitufuatilia muda wote, leo nakuletea dawa ya mahusiano katika mapenzi. Najua wengi wana matatizo katika mapenzi yao, katika ndoa zao, wengi hawaheshimiki, wengi wanaishi na wanaume lakini wanaume wanawadharau na wapo tayari kutoa pesa kwa wanawake wa nje kuliko wanawake wao ambao wameweka ndani ama ambao wapo nao kwenye mahusiano yao ya mapenzi. Pia hata kwa wanaume, wanawake wengine wanatoka nje ya mapenzi. Hivyo leo nimewaletea tiba kamili. Sikiliza vizuri makala yetu, lakini pia kama unaona una maelezo zaidi na unataka tiba zaidi, basi waweza kumpigia dokta wetu ili aweze kukusaidia kwa umakini kabisa na tatizo lako kuweza kuisha kabisa. Siku zote mnapoishi pamoja kwa muda mrefu huwa kuna migogoro ya hapa na pale inayotokea, ambayo baadaye inaweza kumfanya mtu akamchoka mume au mke wake, akawa tamani tena kuendelea kuwa naye. Anapofikiria kichwani mwake anapandwa na hasira, chuki dhidi yake, inashindwa kujificha hiyo chuki. Hivyo kila siku migogoro inakuwa haiishi. Mkiwa katika uhusiano wa aina hii, ni rahisi mmoja kati yenu kuanza kuhamisha hisia zake kwa mtu mwingine. Ninamaanisha kutoka nje katika ndoa yake ama mahusiano yake. Kama ni mwanaume, anaweza kuanza kujenga mazoea na mwanamke mwingine wa nje ambaye atakuwa kila akimfikiria basi moyo wake unapatwa na amani na furaha kabisa. Anajisikia amani taratibu, penzi linaanza kuchipuka kati ya wawili hao. Kama ni mwanamke, pia anaweza kuanza kujenga mazoea na mwanaume mwingine wa nje. Kinachofuata ni usaliti na penzi kufa kabisa. Unaweza ukamfanya mwenzi wako ama mpenzi wako ama mwanandoa wako kufikiria upya, aache kuwaza matatizo, aache kuwaza wanawake wa nje, aache kuwaza wanaume wa nje na aanze kukufikiria wewe tu. Penzi lichanue upya ndani ya moyo wake na amani itawale katika juu yenu. Unachotakiwa kukifanya ni rahisi sana. Unaweza ukachukua chumviyamawe kiasi cha kama nusu hivi kikombe. Chukua karatasi nyeupe, chukua kalamu, kisha andika jina la mpenzi wako ambaye unayempenda na ndiyo ambaye unahitaji akufikirie wewe muda wote ili muweze kuwa vizuri. Kunja karatasi mara tano, kisha chukua karatasi nyingine, weka chumviyamawe na karatasi lenye jina la huyo mpenzi wako umpendaye. Ikunje vizuri na hakikisha karatasi limegusana na chumviyamawe. Baada ya hapo, tafuta sehemu tulivu, chimba shimo ardhini na kuweka karatasi lenye chumviyamawe. Ukiwa unafukia, zungumza maneno ambayo unayoyataka mpenzi wako aweje. Ninamaanisha akupende sana, akuwaze wewe na asimwaze mwingine, na moyo wake utulie kwako wewe tu. Baada ya hapo, fukia vizuri na hakikisha hakuna mtu anayeweza kuja kufukua na kutoa ulichokifukia. Kadri siku zinavyokuwa zinasogea mbele, chumvi itakuwa inayeyuka taratibu na kuyeyusha pia karatasi lenye jina la umpendaye, na utaanza kuona mabadiliko kila siku. Mpenzi mfuatiliaji wa tiba zetu, unapaswa uamini kwamba matatizo katika mahusiano siku zote hayaishi. Ndani ya ndoa, ndani ya mahusiano ya kawaida ya kimapenzi hayaishi. Hivyo basi, kama una matatizo katika mpenzi wako, katika mahusiano yako, na maanisha katika ndoa yako, Unapaswa uwe makini na unapaswa ulishughulikie hilo, maana lina madhara makubwa sana. Najua kuna watu wengi hawaheshimiki. Mwanaume anakudharau, mwanaume anakusaliti, mwanaume akupi huduma inayopaswa. Hivyo basi, unapaswa uwasiliane na dokta wetu kwa maelezo zaidi ili aweze kukusaidia. Pia mwanamke, kama una mwanaume akuhudumii, kama una mwanaume humwelewi, unahisi ana mpenzi mwingine, basi waweza kuwasiliana na dokta wetu ili aweze kukusaidia kupitia nambari yake ya 0782 28 60 78, 0782 28 60 78. Waweza kumpigia simu ama kumtumia SMS kwa njia ya WhatsApp. Bila shaka atakusaidia. Wahadha, assalamu alaikum.